Tumepata msiba wa wifi yangu ambaye ni mama yake huyu mwanangu Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa tumekusanya na ndugu, maana huku kulikuwa na watoto wawili, kuna huyu na mtoto wa kiume yuko wodi nyingine. Ikawa sisi tutangulie na watoto wapeleka kwenye msiba. Ikawa tuna usafiri wa kwetu, tuko watu wanane, wala ni dereva, kuna mimi, kuna ndugu yangu wa baba mmoja mama mmoja. Alafu ndugu yangu ana mtoto wake wa pili na watatu ambaye Mudi na Yaya. Yaya ndio dereva. Alafu kiti cha dereva alikuwepo na shemeji yetu ambaye mume wa dada yetu. Kwa hiyo tulianza safari pale kwenye kama saa 5 hivi usiku. Basi tulipofika huu mlima nini ile kama wasoda hivi pale, kilichotokea yani mimi sijui kilichotokea, maana nimesikia tu. Kwa hiyo ajali pale ikawa imefanyaje, imetokea. Tokea. Kwa hiyo ndugu yangu yule amefariki hapo hapo, na yule shemeji yangu amefariki hapo hapo, na yule mtoto wetu ambayo mke wa mtoto wetu naye amefariki. Sasa sijui yeye kama alizika huko au amefia hapo hapo. Basi kwa hiyo wamekuja kututoa pale, tutoka kwa huko hospitalini. Mimi sijapata mchubuko sehemu yoyote, isipokuwa kuna hii sehemu ya mbavu ambayo inanifanyaje, inaniuma na kidogo imevimba, lakini sina mchubuko sehemu yoyote.
Jana mida ya kama saa 3 kasoro nilipata taarifa mamangu amefariki Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa maeneo ya kazini, kilichofanyika nikamawasiliana pamoja na anti yangu, wakaniambia njoo Magomeni ili tutoke kwa pamoja, kuna usafiri tuelekee Dar es Salaam usiku ule. Kwa hiyo nikajiandaa nikaelekea Magomeni, tukatoka kama familia, tukatoka kama watu 8, ni ndugu pamoja na mdogo wangu anayenifuata. Tumefika maeneo ya tushapita Mikindani hapo katikati, tukashtukia tu tumepata ajali. Sijui chanzo ni nini kwa sababu nilikuwa na msongamano wa mawazo. Nimeshtukia tu wengine wamefariki pale pale na mimi nachomolewa kwenye gari, nimewekwa pembeni, nimepata majeraha mguuni pamoja na jichoni. Lakini kwa sasa naendelea vizuri.
Kwa kweli sina kumbukumbu nzuri, lakini sikumbuki, yani nilijikuta tu tushapata ajali in short. Yeah.
Na unaendeleaje majeraha uliyoyapata ni
Sina kumbukumbu nyingine. Nashukuru Mungu sina majeraha makubwa, ni majeraha madogo tu kama hapa na kwenye meno kidogo, lakini tumefika tumepata huduma ya kwanza, nashukuru tuna majeraha makubwa. Ajali tumepata wakati tunaelekea Dar es Salaam, tulikuwa tunaenda kwenye mazishi. Yeah. Kwa hiyo ndo tumepata ajali pale jana usiku. Baada ya ajali ilivyotokea, mimi mwenyewe nilishuhudia pale watu watatu walipoteza maisha pale pale. Waliopoteza maisha ni shangazi yangu na mjomba wangu na mke wa kaka yangu.
Jina langu naitwa Diocles Peter. Natokea Mtwara mjini, Chikongola Sabasaba. Dereva bodaboda wakati natoka Dangote kuchukua mzigo wangu. Nilipofika Kilimani pale, Mikindani pale, kilima cha soda kile, ndo nikaona kulikuwa na chanja ya Dangote imepaki pale, sijui kama imekuwa imeharibika au nini. Sasa wakati naipita upande wangu, lakini ikatoka gari ndogo kule nyuma imekimbia sana. Sasa ndo ikawa ilikuwa mwendo sana. Sasa ikaiwezi kuovertake kwa sababu sisi tuko upande wetu. Ndio maana ikawa imejipiga kwa pembeni, sasa sisi ikaja kutupiga ikatuweka kwenye mtaro sisi. Kwa hiyo dereva yani alibinya breki wakati anaikwepa gari ile chanja ile paki barabarani, Akaja kutupiga ubavuni sisi, tukaingia mtaroni.
Ulikuwa na abiria?
Amini kwa peke yangu na mzigo, sema kuna mwenzangu alitangulia, na maana yule aliwahi kupita, dereva alipobinya breki tu mwenzangu akapita. Mimi si nilikuwa nyuma yake, ndio mimi akaja kunipiga kwa pembeni, nikaingia mtaroni mle. Na mkono kidole hiki kimevunjika, hiki kichwani pamepasuka pasuka huko. Na shingo linauma sana. Nilipofika sio wamenihudumia, nilipo huduma ya kwanza na asubuhi wamenipitia, wamenishona kwenye kidole hapo. Wamenihudumia vizuri, ndio maana naendelea vizuri sasa hivi.
Majina anaitwa Dina Lucas Busunge, ni meneja ya kurugenzi ya uuguzi na utawala katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini iliyoko Mtwara. Jana majira saa 7:30 usiku kulitokea ajali ya gari aina ya Alphard pamoja na bodaboda na majeruhi waliletwa hapa kwetu. Tulipokea majeruhi wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili, lakini pia tulipokea maiti tatu za kike mbili wakitambulika kwa majina ya Mwanaidi Selemani Ahmad na Niale Matutu, na maiti ya kiume moja ikitambulika kwa majina MOHAMED Mfaume. Majeruhi wanne bado wanaendelea na matibabu, wanaendelea vizuri, na kwa majibu ya taarifa ya daktari leo wanaweza kuruhusiwa wawili wa kike, au wa kiume bado wanaendelea na matibabu.